Nikupe faida ya takwimu na kuibia sasa siri hapa. Umeona si mechi yetu ya juzi ya fainali tuliocheza na Azam. Sisi michezo yote ya ligi miwili, mchezaji ambaye alikuwa anatusumbua ni wawili, alikuwa anatusumbua Kipre Junior na Jibril Sila, walikuwa wanatusumbua juzi. No, kama tujaondoka kwenda Zanzibar, nikamkuta yule analyst wetu yule amekaa na katakata vipande, nikawa nafanya naye discussion. Ndio juzi naye akanijua mimi ni mnyama kweli kweli, tukawa nafanya discussion pale. Babu, yule mtu alikwenda deep, kwa sababu unajua kwenye mpira George, wanasemaga hivi, huwezi kumdhibiti mtu mwenye mbio kaka.
Ya kabisa.
Yaani hata Paulo Maldini akishakutana na winga mwenye mbio leo atamsumbua kwa sababu ya mbio.
Mbio hazina ufundi.
Yaani mbio ni silaha ya kwanza ambayo huwezi kuimecha labda uwe na mbio.
Labda uwe na mbio nayo ya.
Akishaweka mara itakuza ambaye atakudhibiti. Kwa hiyo yule Kipre strength yake ya mbio na dribbling inasumbua sana. Sasa yule bwana akaja na solution kaka ya kuangalia source ya hilo tatizo, sio kuliangalia tatizo, source ya tatizo.
Chanzo.
Pale Azam kuna watu hao wawili wapuuzi kweli kweli babu, yule mtoto Pascal Msindo na yule mtoto anaitwa Yaya Zaidi. Babu, ukiwa unaangalia mpira hivi kishabiki, wale watu waoni na uoni impact yao.
Waoni.
Yaani ukija pale unamuona Fei, unamuona Jibril Sila, unamuona Kipre. Fei anafunga, Sila anakimbia, Kipre anakimbia na assist. Ila foundation ya hatari ya Azam ipo kwa Yaya Zaidi na ule mtoto Pascal Msindo. Alafu anaongezeka sasa hivi yule center back wao, sio Fuente, sio Fuente yule. Pumbavu anajua sana mpira yule. Hao babu, mwangalia Azam, tukaangalia Azam akiwa anacheza, yule mtoto Pascal Msindo yule babu anaweza akaishape timu midfield, akashangaa wamejaa, anaweza kuistretch timu akaja kushoto ghafla akatanua uwanja, ndio anamtengenezea space yule Jibril Sila kupita. Bwana yule ya Zaidi anaweza timu inafanya build up akashuka chini kama mtu ambaye hajui mpira. Kumbuka mechi na Simba Mwanza, Simba walienda kwa press ya Azam, ya Zaidi alipotani babu, pasi kwa Msindo.
Kwa Msindo ya kitu.
Msindo ni
Yeah.
fullback wa kushoto babu, nielewe sijui ya Zaidi amekwenda kufanya build up. Kwa hiyo Azam wanafanya build up, beki wa kushoto hayupo tayari, kashaondoka. Ya Zaidi alipotani tu pasi ya kwanza kwa Pascal Msindo, fullback ya kushoto inakuwa pasi na namba 6 inashambulia.
Niliona katika mechi ya fainali, hata katika mechi ya fainali ya juzi upande wa Pascal Msindo pia kulikuwa na Sopu, walikuwa kama walikuwa wanafanya kama counter movement. Sopu akitop dipa Msindo anakwenda. Kwa hiyo matokeo yake yao inabidi amfuate Sopu, akimfuata Sopu Msindo kasha overlap pass anaondoka.
Sopu, Ah, babu Azam hajakuwa nafasi ya pili kwa bahati mbaya babu. Yaani timu yao babu, ukija kuiangalia hivi unaweza kujua wavunja kuni babu wakiwa wanacheza hivi.
Anacheza hivi.
Wewe unashangaa tu timu mbona kama inakuja tu alafu wako wengi. Sisi juzi babu tumewapangia wale mfumo hivi walipata on target ngapi Azam kwenye ile mechi? Watu jua hawajaigundua hichi kitu. Finali.
Ya ise. Piga ujue kabisa.
Sijui mimi kama Azam hakupiga.
No.
Ni finali ile kaka.
Ni moja tu. Ni moja tu.
Wapata moja Babu.
Nakumbuka moja nafikiri first half moja tu.
Tulitengeneza yani Ilikuwa first half eh. Ni fainali babu, sisi tu Azam wamefunga magoli mengi, wana watu wenye mbio, wana create nafasi, lakini walipata on target moja sio mbili babu. Tuliweza kuwadhibiti kwenye source yao ya matatizo. Ndio maana ule kocha kila sababu alikuwa akifanya anaingiza mabeki kwa sababu haelewi. Yaani Azam babu, strength yao ipo nyuma, mbele wanamalizia tu. Wewe ukija sasa ukiangalia ukiona ukabembele huko ukamwacha ule Zaidi mimi nakwambia kaka, kama kuna mchezaji ameimprove season hii, yaani kama kuna awali inatolewa mchezaji ambaye kaimprove ni yule ya Zaidi yule babu
Ya, na mimi nafikiri kocha kazi sana. Unajua ya mconvert ujue kutoka namba 10 mpaka ya holding midfielder ujue.
Mpaka old midfielder. Sasa hiyo sasa shule George, hiyo makocha kama sisi tuliosoma soma ndo tunajua hiyo. Unajua mchezaji kama mimi nakwambia ya Zaidi hana nguvu ya kukaa kwenye msitu wa watu wengi. Kwa mpira wa sasa hivi namba 10 ukimweka katikati ya namba 4, 5, namba 6, mtu ambaye ni playmaker tu Hawezi kucheza.
Kabisa.
Sasa yule Dabu akamtoa akamleta hapa pa ambako pako wazi, atumie akili yake.
Uwanja
Sasa hapo kipindi hicho anacheza yupo yule sasa hivi si nani alikuwa anacheza yule Bajana na Akaminko, alafu ya zaidi anakuwa chini yao hapa. Kwa hao wawili kazi yao ni kupress, alafu kichwa ni yule.
Yule.
Ah, babu.
Mimi nimeona alichokifanya ujue kwa Msindo na Lusajo. Ni nadra sana saizi kumwona Msindo na Lusajo wanafanya overlappings. Mara nyingi wanafanya underlappings, wanaingia ndani hivi. Alafu wanawachukua winga wa timu pinzani wanaenda nao ndani ili kucreate pembeni kule 1v1. Sila na Sopo wanapata 1v1. Na kabla nafikiri kabla sakata la Dube, Kipre Nesi alikuwa pembeni na Sila pembeni, ile ndio ilikuwa hatari ile, kwa sababu wale walikuwa wanapata 1v1 kibao. Nafikiri kabla tujaenda kwenye AFCON, bwana, baada ya AFCON au kabla ya AFCON, ndio maana Azam walikuwa wanapiga watu 3-3 5-5 3-3 5-5. Kwa sababu ya wale wanaume wawili pembeni wale walikuwa wanapata 1v1 nyingi sana kwa sababu ya Lusajo na Msindo.
Mimi nataka nikwambie kitu.
Move
Mtu yoyote ambaye kamtoa Dube pale Azam ndo kawanyima ubingwa Azam.
Kabisa.
Hiyo ni takwimu ya kitaalamu kabisa kaka. Azam vile walivyo, alafu angempata striker kama Dube, striker ambaye anaweza kulinki timu, ana mbio,
Anafunga.
Anafunga. Ah, babu.
Kwa sababu mi naona kama of course Nanilu anafanya vizuri kwenye ile position yake mpya Kipre, ila nafikiri kama kuna kitu fulani ananyimwa, yaani kama angekuwa bado anaendelea kutokea pembeni, ah, my goodness.
Wachezaji kama Kipre wenye speed wanatakiwa wacheze na mazingira kama ulivyosema, wawe na yani kocha utengeneze 1v1
1v1.
Na yule Kipre sio finisher mzuri, sio finisher mzuri. Kwa hiyo anapenda kushambulia eneo, yani 1v1 akija apate central striker ambaye anaweza kulinki naye, anaweka hapa, ngoma inaweka kambani. Hiyo hatari babu.
Yaani kwa sababu ana speed, dribbling yake jinsi ilivyo, alafu kuna muda kama vile unahisi umemshika hivi, kumbe ndo huyo kaporonyoka kaondoka, kama umeporonyoka kaondoka.
Ponyoka.
Wala wa timu nzuri sana yule Fuentes yule kaja kuimprove sana ile backline.
Sahihi. Mimi nakwambia msimu ulivyoanza tu mimi niliangalia timu hizi nikawaambiaga watu mshindani wa Yanga msimu huu ni Azam. Kawaangalia akasema hawa ndio washindani. Kwa sababu kwanza msimu ule walijenga timu nzuri from the beginning, lakini pia kipindi pametokea kidogo purukushani hivi, uongozi ukawa upande wa kocha. That was a message kwa wachezaji kwamba sasa hivi mkimess up, sisi tupo na kocha. Kitendo kile cha kumweka kocha juu ya wachezaji, maanake pale kawaida wachezaji wetu wa Kiafrika mambo yakishaanza vile wachezaji wanataka kumwangushia lawama kocha. Kwa management ilivyokuja kuonyesha kwamba tunaamini project ya kocha, tupo naye. Pale unapeleka message kwa wachezaji, inabidi mfollow sasa kinachotakiwa.
Sasa we mchezaji wa Azam ukishakosa pale kama ndo unaondoka pale, si labda uwe top top kweli kweli, vinginevyo kutoka pale Tanzania unaenda wapi sasa? Ndo Coast huko. Kwa ni lazima ubehave, yani ucheze pale, yani lazima uendane na kocha anachokihitaji. Na hata hivi usajili wanaofanya mi nafikiri yani kwa jinsi ilivyo hata kwa msimu ujao nafikiri ni timu ambayo inaweza ikawa imeingia kwenye akili zenu, ni kwamba nyie wapi muimprove zaidi.
Sisi tena
Kwani nyie mtu nataka kuimprove?
Huyu ashindaye na Simba kaka. Sisi tunashindana na Mamelodi saa hizi kaka. Leo tumwanze na
Nasema kwamba kwenye issue ya kuimprove, unajua kwa mfano mmeshuti alama ambazo katika timu 16 hakuna ambaye aliwahi kushuti zile alama.
Pointi 80 kaka. Kwa hiyo sasa yani sisi
Na msimu uliopita mlishinda mechi 5, msimu huu mmeshinda mechi.
tupo kama Kwa hiyo mwakani mechi 27. Yaani sisi tupo kama Man City kaka. Wewe ukitaka kuchukua ubingwa, tafuta kwanza, yaani ujue hii ni simple mathematics. Ukitaka kuchukua ubingwa.
Unajua Kwenye radio unajua mimi niliwaambiaje? Niliwaambia kwamba Yanga ni kama tayari wameshaweka ile benchmark ya idadi ya mechi za kushinda. Yaani kianzio lazima ziwe mechi 25.
25.
Hicho ndo kianzio. Baada ya Hapo ndo utaamua wewe upige 26, 27, 28, kwa sababu msimu uliopita walipiga mechi 25. Kabla mjashinda mechi yenu ile nyingine mlikuwa mmepiga mechi tena 25. Kwa hiyo nikasema mmeona kabla ya Tanzania Prison mlikuwa pia mmepiga mechi 25. Mkawa mmeona wamerudia pale pale na wamekuwa mabingwa tena kwa kushinda mechi zile zile tena 25. Kwa maana yake wakipata sare dhidi ya